Wadau, have you heard of this popular couple known as Nebs and Nyathira? Have you heard of their breakup? Now, listen to their story, to their real story ahead of this. Sawa. And kindly don't forget to subscribe to Rebecca Kamau YouTube channel, and don't forget to like this video, leave a comment. Okay?
Sema hivyo.
Semaje?
Ulisema we ni mlemavu wa akili. Eh? Sikuja hapo watu wasema nikaa nadanganya na time ina run out. Eh? Sikuja, oh, huwezi kuja. He's here, guys. So I didn't call him that. He called himself that. No mwacha. Funny enough, let me tell you something. Funny enough, I didn't call him that. He called himself that. Okay? So Nebs aliona ajiambie hivyo ndo mwache control. Juu you guys were trolling me na mimi sikuwa nimewafanyia kitu. Mnanitusi na nini nini na nini nini za Nebs. Nebs ndiye amewakosea, mimi nakujia wapi? So he did that to protect me. Okay? He called himself. Kuja babe approve ni wewe ulisema hivyo.
Semaje?
Ulisema wewe ni mlemavu wa akili. Eh? Sikuja hapo watu wasema nikaa nadanganya na time ina run out. Eh? Sikuja, oh, huwezi kuja. He's here, guys. So I didn't call him that. He called himself that. No mwachane na mimi so that you can back off. Aki, the devil is a liar. How do I get sick on the most important week of my life? Devil, you are defeated in the mighty name of Jesus. Okay? In the mighty name of Jesus. Hey. Honey, I hope mmemeza pills zote zenye mnaweza za hii dunia sababu hii wiki haiendi kuwa rahisi. Have you ever seen me undoing hair at 7 a.m.? Is it 7 or 8, babe? At 7 a.m.? You better know. You better know. You better take this pill. Unajua uba yenu ni kuassume. Mi na Nebs hatukuwa tumeachana, guys. Did I say I've left him? No. Did he say he left me? No. Hatukuwa tumeachana. Not happening. Never happen. Will never happen. Ama Nebs uko na plans?
Alisema huwezi acha.
Eh?
Sema huwezi acha maisha mzuri na kuolewa.
Eh, niliona mkiniambia ati siwezi acha mansion, siwezi acha maisha nzuri, siwezi acha nini. Eh?
Hata akasema akichitiwa.
Niliwaona.
Nauliza bwana yake ni ya pesa.
Not me though. Not me. Sasa guys, acheni niwaulize, we no longer create content. Mnaona? Sasa how will we be in the same group na watu wana create content na sisi hatu create content? Unaona? But since we are coming back to YouTube soon, you definitely see us together creating content for you guys, all right? All right? Msi assume mambo. When we go back to creating content, you definitely see us back with the crew. Sasa saa hii tunatengeneza, hatutengenezi content. So, mnaona? Mna nini? Msi overthink, just fikirieni hapa juu. My broke amount, sijui mbona nikiclock hivi sasa ati niko my last 100,000, nasikianga tumbo inaniuma, nasikia nimechukia dunia yote, hata siongei na mtu, nataka tu ninyamaze. Ai, 100K, I'd say 100K, 100K, but on the extreme maybe 50. Sasa 50 najua sasa ni kuenda nimeenda sasa, I'm gone, like I'm never coming back. But God is faithful, kila saa huwa ananikamia through, huwa ananiinua. Juu nikifika 50 najuanga sasa, there's no way I can go out and just like buy anything I want. I can't even buy a wig. Najua I'm broke. Sasa why are you dating her if you can treat her like a baby? She's your baby girl. Let her be mature for all. Me hadi mimi but difference yetu na Nebs and I still act immature. Excuse me. Treat your girl. She's a baby. She's a baby girl. She's a baby girl. Kama umtaki uende date nini? Watu wako matured na huko uache kusumbua mtoto wa wenyewe. What do you mean she's acting immature? She's your girl. What do you expect?
Na kama una acting mature unateswa.
Eh?
Kama una acting mature unateswa.
Na kama uko kwa relationship una act mature, my friend, you better move. Get out of that relationship. We msichana, toka hapo.
In everything I do in my life, in every step of my life, I always tell God, God, you should be seen, not me. Acha watu wakuone. Let you be seen. Wacha watu wakiniona wanaona I have God, I have God in me. Like God lives in me. Mnaona? So in everything I do, in whatever God blesses me with, whatever, hata nyinyi kunijua, hata kubreathe, hata kuwa hapa leo ati na record video, hata kulive maisha yangu, dream life yangu yenye nilikuwa na dream nikiwa 13 years old, 15 years old, na niko hapa sahi in my dream life. Like I always tell God, receive all the glory. Kila kitu ni wewe. It's not me ama might yangu ama nani ama nini. It's you, God. That's the only way. Na muokoke muende kanisa. Hii mambo ya usherati muache, by the way. Yesu anarudi. Na sitapatia mtu maji nikiwa heaven. Babe, hata sitakupatia maji nikiwa heaven. Guys, ebu repent and go back to God. There's no better source than repent and go back to God. There's no better source than God. He heals. Anafanya kila kitu. Msifanye nianze kupreach sai. God is good, guys. Try God. Kama hujai jaribu Mungu, try God today. Try today. Go on your knees and pray. Let's see. Ebu jaribuni tu Mungu. Jaribu tu Mungu hii wiki. Just try him. Nope. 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 No. I used to, but I stopped. 6 years ago when I met Nebs. Nili give up alcohol for love. Aliniambia choose alcohol or me. Mimi ni nani? Hata wewe ukipata tu mtu anakupenda uta choose alcohol ama yeye? Ai, mi nika choose tu Nebu wangu. Nikaacha mambo ya mihadarati hapo. Si nimewambia bora mkuwe mmemeza dawa, because people who are close to me know how important this week is for me. Mmeze dawa. Kuambia tu kwa urahisi, mezeni hizo dawa please, because I don't want you guys to faint on me. I don't want you guys mkose nguvu, mshindwe kubreathe. No, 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 no.
Nde mnyongo na kisunde.
Eh? Mnyongwe na kisunde. Sasa kisunde. Nebs anasema mnyongwe na kisunde. We don't want that. So mezeni hizo pills za pressure. You know, the pressure is settled as we move. You get? Anyway, guys, I'm done with the hair. Period. Mbona nasema period? Period. I'm done. So make sure you start your day with God and end your day with God. I love you guys. And this week, remember, I'm going to be finishing all your hair. Period.